Yamelipwa na matibabu yamelipwa. Sisi ilikuwa tunasema tunasubiri kufikia Ijumaa, kama bado kuanzia Jumatatu na sisi tuangalie ni njia gani tutakayochukua. Since 2012 tulivyoingia katika devolution mpaka sasa hakuna kaunti yote ambayo kwamba isha negotiate new CBA, watu wa local form of authority. Sisi ndio watu wa kwanza. Kwa hivyo mimi nasema kwa juhudi za County Public Service Board ya Mombasa, tunasema furaha yetu kwamba tukimwelezea Hassan gavana wetu Hassan Joho kwamba kuna watu ambao kwamba wanaijua kazi yao, kwa sababu lau ingelikuwa inazembea County Public Service Board tusingeweza kupata barua ya SRC leo, lakini ni kumaanisha kwamba gavana wetu ameweza kuweka watu ambao kwamba wanajielewa katika kitengo kama kile.
Tuseme hii process ikidrag, huyu aweze kuresign aondoke and the new one comes, muna matumaini vipi ama atakuwa amemaliza?
Hii kusema kweli ni tume ndio imetoa mwongozo huu. Hata yeye akiondoka akija mwingine, barua still bado iko pale pale. Hii barua iko pale pale, hakuna mtu atakimbia hii swala. Lakini sisi kulingana na makubaliano ni kwamba kwa haraka iwezekanavyo wataweza kutoa barua leo, watatupatia barua tumkabidhi General Secretary wetu ili tuweze kukaa chini kwa mazungumzo ya haya ya CBA. Mikutano mingi sana management ambayo kwamba mikutano ile haikuzaa matunda kwa sababu walikuwa wana lack of communication. Iwapo sasa kwa tunaenda kwenye mikutano pia sengine wanatukimbia, hawakai, tunampata mmoja ama wawili ambao kwamba shida kama zile hatuwezi kuzitatua. Lakini ndio tukashinikiza ni lazima tumpate gavana ili ajue yanayojiri. Tulipompata gavana, gavana akasema kwamba ni kweli aliweza kuwalaumu kwa kukosa sengine mawasiliano ama kuweza kuwasiliana na viongozi wa chama, kwa sababu aliwaambia kuwakimbia viongozi wa chama si kutatua bali ni kuongeza shida. Kwa hivyo wamekubali kwamba watajirekebisha na tuanze mwaka mpya na mambo mapya 2022 kwamba watajirekebisha ipasavyo.
Details ya hii CBA mpya ambayo mtakuwa, je, bado mnaiongelelea, lakini ni vipengele, naomba utupe tu vipengele vipi, kama mnataka nyongeza ya asilimia ngapi, vitu kama hivyo.
Kwa sababu nitasema wazi katika swala la CBA. CBA sisi tumeweka zile proposal zetu katika new CBA. Lakini mazungumzo sisi wakati mwingi unapokuwa unataka kuenda katika negotiation una aim higher, aim 100%. Lakini katika negotiation time ikifika is a matter of give and take. Itakuwa ni kile utakachokipata upokee. Na SRC wako na cycle ambazo wamezitoa ambazo kwamba zinasema ni 4 year cycle. So it means hata kama ikiwa itakuwa ni 80% for example, ni first year 20%, second year 20% mpaka imalizikie. Kwa hivyo kile ambacho sisi tume aim ni haya. Maanake mpaka sasa document iko binding, haijaonyeshwa hata mfanyikazi yoyote, kwa sababu itaonyeshwa pili itakapokuwa iko signed tayari na tushamaliza makubaliano.
Je, haya yanahusiana na madaktari pia wote?
Hawa sisi tuko na madaktari kama 65 wa former local authority, sio wote. Hii CBA haiwahusu wale wa kutoka serikali kuu, wao wako na CBA yao kando, lakini sisi hii CBA yetu imepita toka 2012. Tuko na baadhi ya madaktari na manasi ambao kwamba ni wa former municipal ambao kwamba wao ndio watakaofaidi na hii CBA.